Nitumie nafasi hii vile vile kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, jasiri na shupavu, kwa namna anavyoongoza nchi, lakini kwa namna alivyoipendelea Arusha yetu. Tumepata miradi mingi ya kimkakati. Leo hii Arusha ambayo tuko nayo ni tofauti na Arusha ya miaka 5 6 iliyopita. Maisha ya watu wa Arusha yamebadilika sana. Kwa kweli, mama yetu mpendwa, popote ulipo, sisi watu wa Arusha tukuahidi kwa hiki ulichokifanya, kwa kweli tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, tutakulipa mema. Lakini ndugu zangu, tumesema tukusanyike hapa tuelezane yale yanayogusa jamii yetu. Tumekuwa tukipokea kero mbalimbali katika ofisi zetu. Dasa atakuwa shahidi. Kwa siku tunaweza tukapokea watu au kero zisizopungua 50. Tukasema ni vizuri sasa tuanzishe utaratibu maalum kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka ofisi ya mtendaji au mwenyekiti wa kijiji wa mtaa. Lengo tuwape nafasi wananchi wetu kusikilizwa. Kitendo cha kuona wingi wa wananchi wanakuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya kinaonyesha dhahiri kwamba kuna mambo kule wanakotokea hajafanyika vizuri. Sisi na matarajio ya rais wetu ni kuona wananchi wanaishi bila changamoto, bila kero, na kama kero zipo zipatiwe majawabu. Wasipopata majawabu ndio maana wanahangaika huku na kule. Leo tunakuja kuzindua wiki ya kero. Lengo ni kuhakikisha sisi watumishi wa umma kuanzia ngazi ya mtaa tuwape wananchi nafasi ya kuwasikiliza na kutatua kero zao. Tutaenda hivyo mpaka ofisi ya kata, mpaka tarafa na mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo watumishi, niwaombe sana hasa watendaji, naombeni tubadilike, tuwape nafasi wananchi kusikilizwa kero zao. Tutenge muda au siku kwa wiki hii tulivyosema kwamba tunazindua wiki hii kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili ni siku ya kuwasikiliza wananchi, na tunaomba wananchi, yeyote anayekuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya au amesikilizwa kuanzia ngazi ya mtaa, kero yake isipopata majawabu ailete kwa ofisi ya kata. Isipopata majawabu ailete kwenye ofisi ya tarafa. Isipopata majawabu tuilete kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Na tunaomba unapokuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, basi njoo na document zinazoonyesha umeanzia ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na ngazi ya tarafa, na majawabu walioyasema au mapendekezo walioyasema. Tukifanya hivyo, kwanza tutakuwa tumetengeneza utaratibu mzuri wa kuzipa thamani ofisi za mtendaji wa kata na mtaa mpaka tarafa, na zenyewe zipate nafasi ya kusikiliza. Na tunapopata nafasi ya kusikiliza, tufanye documentation, tuwe tuna faili, tunazifaili kero zao. Anapokuja nikikuita afisa tarafa uniambie huyu bwana alikuja, Kesi yake iko kwenye faili namba fulani. Nitaitisha lile faili, nitasoma kero yake, na mwisho wa siku tutafanyaje? Tutatatua kero yake. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, utaratibu huu ndio utakuwa utaratibu mzuri ambao hata kiongozi yoyote akija tunakuwa tuna rekodi. Na kwa sababu watu wa Arusha na wao wana changamoto kidogo, unaweza ukakuta kero yake ilishasikilizwa kwenye levo ya utawala, ikatolewa majawabu au mapendekezo, ikaenda mahakamani, ikatolewa majawabu, hata kama hajaridhika nayo, akija kiongozi mwingine anaianza kama kero mpya. Haya ndiyo mambo ambayo tunayapata kwa watu wa Arusha. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alipokuja tarehe 23 mwezi wa kwanza, tulipata nafasi ya kuwasikiliza wananchi wetu. Alisikiliza kero mbalimbali siku ya tarehe 23, lakini na tarehe 24 akasikiliza kero na akatoa maelekezo. Kwa kweli, mkurugenzi, nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe na timu yako kwa kazi kubwa mlioifanya ya utatuzi wa kero. Tunafurahi sana kwamba mnapotatua kero za wananchi tunapunguza friction kati ya wananchi na serikali. Lakini tukiishi kwenye jamii ambayo ina kero, watu wanazidi kuchukia serikali yao. Lakini Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo na ametoa mamlaka yote kwetu sisi viongozi kutatua kero na changamoto za wananchi. Na kwa kweli jambo hili tutalifanya kwa ukamilifu wake. Lakini ndugu zangu, tunaomba kila ofisi ya mtaa, ofisi ya kata tuweke maboksi ya maoni. Mwananchi asiporidhishwa au akiridhishwa na namna mnavyomhudumia, ataandika maoni yake, atayaweka kwenye boksi, na mwisho wa siku tutakuja kufungua na kuyasoma na kuyatolea ufafanuzi au majawabu yake. Mkurugenzi, naomba nielekeze kwenye ofisi zote za mitaa na kata watengeneze maboksi ya kukusanyia maoni ya wananchi. Na tunaomba msije mkafanya ule uhuni kwamba mnayafungua kisirisiri, mnayasoma, mnabakiza maoni ya kushukuru tu, yale yenye changamoto mkayaondoa. Tutakuwa hatujasaidia wananchi wetu. Tunaomba tuyasikilize maoni yote, tuone wananchi hisia zao ni zipi, na mwisho wa siku basi tuyatolee maamuzi. Naomba nitambue na nimkaribishe mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Bananga Ali Bananga. Sogea ukae huku mbele. Bananga we! Naomba tumpigie makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe sana utaratibu huu uwe ni utaratibu endelevu. Sio kwamba leo tunafungua, kesho tunaacha. Hapana. Tunaomba utaratibu huu uwe ni utaratibu endelevu. Na sisi ofisi ya mkuu wa wilaya ikijisikia siku yoyote itaenda kwenye ofisi ya mtaa, itaenda kwenye ofisi ya kata yoyote, tutakaa kusikiliza kero za wananchi na wananchi watueleze huu utaratibu wa kuwasikiliza mnao au mmeufanya tu baada ya kusikia mkuu wa wilaya anakuja. Kwa hiyo tunaomba utaratibu huu uwe ni utaratibu wa kudumu, utaratibu endelevu. Lakini ndugu zangu, ni vizuri tunaposikiliza kero tujue wananchi wetu kero zao kubwa ni zipi. Ukishapata ukubwa wa kero, Ni vizuri ukatoa taarifa mapema kwenye ofisi za juu yako, au ukatuambia moja kwa moja sisi viongozi wa wilaya tu intervene, kwa sababu unaweza ukakuta kuna kero ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka. Tukizifanya au tukizitatua katika utaratibu wa kawaida, tunajikuta tunakosesha wananchi haki yao ya msingi. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, mkiona kuna kero ambazo ni critical, unaweza ukaruka daraja ukaja moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya ili tuingilie mara moja, ili basi hizo kero zisije zikaleta madhara kwa jamii ambayo tunaiongoza. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, utaratibu wa kusikiliza kero ni endelevu, na kwa kuanza tumesema wiki hii tumefungua leo, tutaenda mpaka siku 7. Kila ofisi niliyoitaja ihakikishe inahangaika na kusikiliza kero za wananchi. Lakini ndugu zangu, naomba nimshukuru tena mkurugenzi. Kwenye ile wiki tuliosikiliza kero za wananchi, mkurugenzi ametatua changamoto kwa kiasi kikubwa sana. Mmemsikia mwenyewe akisema tulikuwa na changamoto au kero mbalimbali. Kulikuwa na kero za watu waliohitaji mitaji ya kibiashara. Ndugu zangu, sisi tunakutana na wananchi wengi, tunakutana na watu ambao wana changamoto kweli kweli. Mkurugenzi kasema kwamba wakati mwingine tunalazimika kutoa fedha zetu za familia kusaidia watu. Anakuja mtu ofisini anakuambia hajala siku 2 na ana watoto. Kama binadamu utafanyaje? Lazima uguswe na uone. Lakini nyote mnafahamu kwamba utaratibu wetu wa utoaji wa mikopo serikali ilisitisha kwa muda, ikasema ngoja iweke utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanapotoa zile fedha ziweze kurudishwa ili tuweze kuwakopesha watu wengine. Wakati tunasubiri utaratibu ule mzuri wa serikali, wananchi wetu wanakuja wana changamoto nyingi, na sisi tukasema hatuwezi tukasubiri tu ule utaratibu wa serikali ukamilike, wasikilize watu ambao wana changamoto, tuone namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo tuliamua kuwasaidia mitaji midogo midogo ambayo itawasaidia kukuza mitaji yao na kuinua hali zao za maisha. Tulitoa kiasi cha shilingi milioni 8 ambazo leo hii tutawakabidhi wananchi ambao wako hapa. Tutakabidhi kiasi cha 200,000, 300,000 kutegemea na mahitaji aliyoyawasilisha. Rai yangu kwa wananchi, mitaji hii mlioipewa, mitaji hii mtakayopewa, itumieni vizuri kuinua hali zenu za maisha. Sitegemei tena kumwona mwananchi anakuja, mwananchi yule yule tuliyepa mtaji anakuja kuomba fedha tena. Jambo hili kwa kweli tutaona wewe ulikuwa unatudanganya, haukuwa serious. Kwa hiyo tukuombe sana, tutakapokupa mtaji, nenda kafanye biashara, na hiyo fedha utakayopewa hakikisha wewe mwenyewe unaifanyia biashara, usimpe mtu mwingine. Sababu kuna wengine ni matapeli, akishasikia una hela atakuja, kama ni mwanamke, kama ni mume alisha kukimbia, atasogeza mapenzi karibu, takuja na wewe utasema hey, baby karudi, utamkabidhi kila kitu, anakula anakimbia, unarudi kwenye shida zako zile zile. Naombeni sana msimame imara, nyinyi wenyewe ndo mhakikishe mnasimamia hiyo mitaji yenu. Lakini tulikuwa na migogoro mingine ya kisheria. Wananchi wetu, kati ya malalamiko mengi tunayosikiliza Ni yale malalamiko ambayo yako kwenye vyombo vya maamuzi. Wengi wanalalamika eza yanachukua muda mrefu, wengine wanasema mara haki zao zimepokonywa, sisi kwa kweli hatujui. Lakini wengine wanalalamika hawana watu wa kuwasaidia, wanasheria. Na kwa misingi ya utawala bora tumeelekezwa kwamba kama shauri liko mahakamani, sisi mihimili mingine ya utawala na ya bunge haiwezi kuliingilia. Lakini hawa ni watu wetu, ni watu wetu, hatuwezi tukawacha hivi hivi. Kuna msaada ambao tutautoa. Mkurugenzi kasema tumeshamwasaini mwanasheria mmoja ambaye atakuwa anasaidia wananchi ambao wana changamoto ya kupata wakili kwa ajili ya kusaidia kesi zao. Kwa hiyo changamoto hiyo tumetatua kwa design hiyo. Naomba nisikize. Samahani kidogo. Halo mheshimiwa. Naam. Naam. Nimeshawaambia anakuja.
Kulikuwa na kundi lingine la wazabuni, madai ya wazabuni kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2023. Tumepata wazabuni wasiopungua 68. Miongoni mwao wana madai zaidi ya moja. Jumla yake madai yaliyothibitishwa ni bilioni 1.38. Mpaka tarehe ya leo tumewalipa jumla ya milioni 560. Na kwa ushuhuda tuna mwenyekiti wa Monduli alikuwa anaidai halmashauri milioni 48. Baada ya kukata kodi za zuio pamoja na service levy, fedha yake tumemlipa na amekubali pia kutusaidia maeneo mengine. Tunashukuru sana kwa nguvu zako, busara zako ili haki itendeke. Kuna wazabuni ambao wanaendelea kulipwa. Mpango wetu ni mwisho Juni 31 tutakuwa tumelipa hizo bilioni 1.3. Lakini tuna kundi lingine la wazabuni ambao hawa walifanya kazi kupitia mradi wetu wa TASAF. Watu wamefanya kazi, yule aliyelipwa sio aliyefanya kazi, na aliyefanya kazi ndio ambaye hana mkataba na halmashauri. Ripoti hii tumeichambua kwa kina, tumewasilisha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi yako kwa maandishi, na wale wote ambao ni halali tumewaruhusu wenzetu wa uhasibu waendelee na malipo. Lakini tumechukua hatua mbalimbali. Za kwanza ni kuwaondoa waratibu wa TASAF, na mratibu katika ngazi ya wilaya kutoka TASAF makao makuu amebadilishwa na ameripoti rasmi. La tatu, tumeweka utaratibu wa matumizi ya fedha za TASAF. Fedha za TASAF zitakuwa zinaenda kwenye facility. Kama ni shule ilikusudiwa bweni, basi fedha itaenda shuleni na taratibu za force account zitafanyika huko, kuliko vile ambavyo tulikuwa tunawapa mzigo wananchi na wananchi wale mwingine hajui hata kusoma hayo makaratasi, lakini tunamsainisha na tunaweka dole gumba lake, tunalitumia vibaya kwa ajili ya malipo. Mengine tumeomba ofisi yako ichukue hatua na vyombo ili hao watu wapelekwe mahakamani, kwa sababu ule ni wizi na ni ubadhirifu wa mali za umma. Na kuanzia leo nikujulishe, mkuu wa idara ya maendeleo jamii ndio atakuwa mpitishaji wa fedha za TASAF. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana shida ya swala la TASAF atamuona ndugu Manyama. Ndugu Manyama, simama wakuone. Wananchi mbalimbali, waandishi wa habari, swala la TASAF msimuulize tena mkurugenzi, muulizeni yule bwana. Kwa nini mwanzoni hakushiriki?
Halo?
Hilo ni jambo lingine la kiutawala.
Naam. Naam.
Lakini tulikuwa na kundi lingine ambalo la wenzetu wagonjwa mbalimbali hawana uwezo wa kukata au kulipia matibabu.
Salama. Naam. Asante, pole na wewe.
Jumla yake walikuwa 12. Katika hao 12, 8 wamekidhi vigezo kwa kuwasilisha nyaraka mbalimbali ikiwemo kitambulisho cha NIDA.
Naam.
Hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumewakatia bima za afya na tumekabidhi ofisi yako, na leo wale wanufaika wachache waliopo hapa watapokea kwa niaba yao.
Mimi tumeambiwa kuahirisha. Tumetumiwa message.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.